Rais wa chama cha wanasheria nchini Bwana Eric Theuri amempigia simu Rais William Ruto kwa kushutumu idara ya mahakama kuwa fisadi. Katika ripoti ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imearifiwa kuwa Rais William Ruto ameeleza kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwahonga majaji ili kukwamisha miradi yake, matamshi ambayo yamemvutia mkuu huyo wa zamani. Waziri wa Kenya ambaye pia ni mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Raila Odinga, kiongozi wa chama cha NARC ambaye pia ni mgombea mwenza wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Martha Karua, rais wa chama cha wanasheria wa Kenya Bwana Eric Theuri pamoja na jaji mkuu. Akijibu matamshi hayo, waziri mkuu wa zamani wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto kuheshimu mahakama, akisema kwamba hilo linafaa kutokea iwapo mahakama itatoa uamuzi wa kumpendelea au la. Nikirejelea akaunti ya TV47 waliweza kuchapisha hivi: "Whether you are going to obey court orders or not, we will continue filing them. LSK President Eric Theuri." Kiongozi wa chama cha NARC ambaye pia ni mgombea mwenza wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Martha Karua kwa upande mwingine amesema kuwa Ruto ni Mkenya tu ambaye anafaa kutii sheria. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Martha Karua, Rais William Ruto hayuko juu ya sheria. Jaji Mkuu Martha Koome ambaye pia alizungumza kuhusu hili amemtaka Rais William Ruto kuzungumza na ushahidi. Rais wa chama cha wanasheria wa Kenya Bwana Eric Theuri alikuwa na haya ya kusema. Wakati huo huo, wacha tusubiri tuone kitakachojiri, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.